Tofauti na matarajio ya watu wengi sana ni juu ya habari tuliyoipokea muda huu ambayo ni ya kusikitisha lakini pia kutia majonzi kwa sababu imeenda tofauti kabisa na matarajio ya walio wengi. Asilimia kubwa ya watu walitarajia furaha, amani, lakini pia na kushirikiana kwa kiwango kikubwa katika familia, lakini imekuwa tofauti na matarajio ya watu walio wengi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yalijitokeza katika familia ya Harmonize ambaye kwa sasa amesharudisha ile furaha yake kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa sana ama kubwa zaidi ilikuwa ni katika upande wa Paula ambaye mpaka sasa amekuja kuzua gumzo kubwa sana. Nadhani kwa wengi ambao mmeshuhudia baadhi ya videos ambazo nimekuwekeeni hapo nyuma, Paula ni moja kati ya watu ambao walishiriki katika engagement party ya Kajala pamoja na Harmonize, wakifurahi pamoja na kusherehekea kuheshimishwa kwa mama yake mzazi. Kipindi cha nyuma Paula alisema akisha ama akija kuona mama yake amerejea kwa Harmonize, basi ni heri ama ni bora yeye afariki, lakini si mama yake kurejea kwa Konde Boy ama Harmonize, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana na watu walimkemea kwamba inakuwaje, atampangiaje mama na maisha ya kuishi. Kuonekana kwake kwa Konde Gang ilikuwa ni jambo la furaha ambalo of course Konde Music Worldwide hawana ubaya naye tena sasa, kwa sababu wao ndio waliokuwa wakosaji kwa upande wao, lakini yeye ndiye amekuwa kipingamizi na changamoto kubwa sana. Breaking news ni kwamba tayari ameshakuwa kinyonga na haeleweki tena. Aliweka wazi kuwapiga chini Wasafi Classic Baby ambao tunafahamu wako karibu zaidi na aliyekuwa mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy, na akaamua kwenda kwa kuungana na mama yake mzazi, jambo ambalo watu wengi walimpongeza na kumtia nguvu. Lakini baada ya hapo tena jambo lingine limekuja kuibuka kubwa kupita kawaida. Huwezi amini, bidada Paula amemkana tena Harmonize rasmi kabisa. Na katika hili inabidi tuwapumzishe baadhi ya watu, na kwa sababu hakutakuwa wala hakuna alama yoyote ya shinikizo wala kitu chochote kile, ila watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Paula mbona haeleweki. Lakini tetesi za chini chini kwa baadhi ya watu walioko karibu na familia ya Konde Music Worldwide, hapo hapo tayari Paula ameshapewa mtaji wa pesa ndefu zaidi na Harmonize, na kwamba ile safari watu walikuwa wanahisi anaenda chuo, kumbe haikuwa chuo, alikuwa anaenda kuchukua mzigo kwa ajili ya kuanza biashara. Ni biashara gani? Naamini tutaona tu atakapoanza rasmi na atakapoanza kutupostia tutajua ni biashara namna gani ambayo anaifanya. Lakini kama utaona ama utamuona Paula akiwa na biashara, basi ujue kuna asilimia kubwa sana Harmonize amehusika. Sambamba na hilo, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ameambatanisha picha inayoonyesha familia yake ambayo kwa kweli kwa alichokisema hajakosea na wala hana ubaya wowote, kweli ni familia yake. Ameweka picha ya utoto inayomuonyesha yeye akiwa amekumbatiwa na wazazi wake wawili, baba yake P Funk Majani pamoja na Kajala Frida Masanja ambaye ni mama yake mzazi. Katika caption ambayo yeye ameiweka, ameweka my family, yaani familia yangu. Kwa tafsiri ya haraka haraka hapa, yeye anachoamini ni kwamba mke sahihi wa P Funk Majani ni Kajala, na Kajala mume wake halisi ama halali ni P Funk Majani ambaye ni baba yake mzazi. Lakini haamini kwamba Harmonize anaweza kawa baba bora kwake kutokana na mambo ambayo wamewahi kuwa nao common. Katika hali ya binadamu siwezi kumlaumu sana Paula kwa moja kati ya issue ambayo ilijitokeza, lakini kama mama ameshasamehe ambaye ndiye katendewa, inakuwaje wewe unashindwa kusamehe? Hapa tunarudi kwenye maneno yale yale ambayo aliwahi kuyasema Mwijaku kwamba habari za kuishi kuangalia watu watasemaje, habari za kuishi kwa kuwa please watu, na ndio kitu ambacho kinatufanya tunaangukia katika mambo ambayo si rafiki, si mazuri, na mwisho wa siku kututia katika simanzi na pressure nzito zaidi. Kuna kitu cha kujifunza hapa hata kabla hatujafika sehemu yoyote. Kuna jambo la kujiuliza kwamba usaliti unaweza ukafanyika na mtu yeyote yule ambaye hata hukumtarajia, na ndio maana unatakiwa kuwa makini sana kwa namna ya kuishi na watu. Sawa, Paula alifanyiwa makosa, Na Harmonize ameeleza wazi nguvu ambayo ameitumia katika kuomba msamaha, nguvu aliyoiwekeza katika kuwarudisha wao wote wawili, na huku akiwa tayari kabisa kuwaita ama kuwafanya familia yake. Lakini siku zilivyozidi kwenda, watu wakafurahia kumuona kwamba anajumuika na mama yake, kwa sababu hata kwenye biography yake aliondoa Kajala na akawa amepost picha ambayo kiuhalisia, I mean katika biography yake aliandika kwamba yeye ni mtoto wa P-Funk Majani peke yake. Lakini pia tangu ametoka kwenye tafrija hiyo, kwenye hafla hiyo, watu wengi wamekuwa wakiposti picha za kumpongeza mama yake ambaye ni Kajala. Yeye hajaposti chochote zaidi ya kucha zake pamoja na marafiki zake ambao anawawish good birthday, na kitu ambacho kiuhalisia pia kiliwafikirisha watu wengi. Kama tunavyofahamu, Kajala ni moja kati ya watu wenye busara sana, hivyo anatumia busara katika kutatua mambo yake. Amenyamaza, kumwacha kwanza ili awe huru na kile kinachompeleka ama kile kinachomfanya awe katika maisha hayo, kwa sababu yeye atabaki kuwa mama. Tumeona hata alivyofanyiwa vitu vingi sana ambavyo kweli alisema vingine havisimuliki. Yeye alinyamaza, hakuwahi kumweleza mtu yoyote, na ndiyo hekima alionayo Kajala tofauti na wanawake wengine. Sasa ujio wa mwanae Paula na hii posti ambayo imegusa, of course imecatch attention ya watu wengi sana, kwamba imekuwaje jana tu umeungana nao alafu leo unamsaliti vema. Tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba yeye alienda kumsapoti mama yake ambaye anaamini yule aliyemchagua ndiye mume wake, lakini si kumsapoti Harmonize kwa sababu yeye haamini kwamba Harmonize anaweza kawa baba bora kwake. Kuna jambo la kujifunza hata kwa sisi vijana, wavulana ama watu wote ambao tuna maisha yanayoendelea. Teknolojia ni kitu cha kukihofia sana na kukiogopa, na kuna mtu mmoja pia aliweka wazi kabisa kwamba tunatakiwa kuogopa sana teknolojia na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata tusipokuwepo, Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia vitakuja kusema vile ambavyo tulivifanya katika teknolojia tukiwa hai. Kinachomtesa na kumuumiza haba Harmonize ni teknolojia. Mambo hayo yangefanyika pasipo kuwepo teknolojia, basi lisinge kujitokeza ama tusingejua chochote kile. Lakini kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia, akajirekode wakizungumza na mambo yakaenda public. Lakini kumbe binti wa watu akacheza akili, huku akisema chumbani kwake hakuna taa na mambo mengine yakawa hivyo, aibu ikabaki kwake yeye mwanaume. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kujifunza sana ili asijitokeze mambo ya kujilaumu na kujuta kama ambavyo Harmonize amekuwa akijuta. Nini maoni yako? Hii ni Hatua TV. Usisahau kuacha comment yako pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, nafasi bado ipo. Subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kisha gusa alama ya kengele katika sehemu iliyoandikwa all notification ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Hatua TV with you everywhere.